Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla nianze, ninaweza waomba tu kwa siku tusonge kwa viti vya mbele ili uwepo wa Bwana unaposhuka uanzie pamoja na sisi watu wa mbele, wanaoingia kama wamechelewa ama wanaoingia nyuma yetu waingie nyuma yetu. Tutafurahia, tutabarikiwa kwa pamoja. Songeni tu kabisa please. Baba Brian. Haya, kabla sijaanza namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana ni siku mpya machoni pangu. Haleluya. Kabla nianze mbele yenu, naweza shukuru Mungu kwanza ni kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo sikuwa naitarajia, siku ambayo sikuwa naitarajia kuweza kuiona. Hakika ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu bila yeye sijui tungekuwa wapi ama ningelikuwa wapi. Na pia nashukuru kanisa na meza ya mchungaji kwa kutupatia fursa hii kama wadada kusimama mbele yenu ni kwa ajili ya neno la Mungu, tushare pamoja na tuweze kubarikiwa kwa pamoja, maana neno la Mungu hakuna siku litakapokuja kuzeeka, linakuwa mpya kila wakati na saa. Vitabu zote zimesomwa, lakini haijalishi unaichukulia namna gani, bali inakuwa baraka kwa kila mmoja, kwa sababu ni neno la Mungu ambaye aliweka tusome mpaka siku ya mwisho. Amen. Watakaozaliwa, wenye wamezeeka, wenye wako, neno ni neno tu, litakuwa linajirenew kila wakati. Kwa hivyo nashukuru wote kunipa nafasi hii, idara ya wadada, na ibada ya leo ni ya kanisa ambayo inaongozwa na wadada. Amen. Kwa hivyo ningependa tushare tu kitabu mstari tu mchache ambao unanitia moyo, na mstari huo unaongelea kuhusu wadada na pia unaongelea kuhusu wandugu. Haswa ni wale wadada wamepata ndoa, wale wandugu wamepata ndoa, na hata pia hujapata ndoa, ni vizuri ujue utakapoingia mahali pale utakuwa namna gani. Amen. Na sisi wote tutabarikiwa, si ndio Peter? Najua unaniona vizuri nami sikuoni. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, kwa wale ambao wanijui, najua kuna wageni, nimeona sura mbalimbali kidogo. Kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Mama Harriet ama Claire Simon, na kila wakati wanamshukuru Mungu maana amekuwa mwema kwa kila jambo. Kwa hivyo tupate msomaji mzuri ama nisome katika kitabu cha Injili, katika kitabu mzuri ya Mungu, Waefeso 22 kuanzia hapo mpaka 25. Tuone Mungu wetu anatunenea nini kama wamama, kama wadada.
Waefeso ngapi?
Waefeso 22
Waefeso 22.
Chapter 5 verse 22, sorry, to 25.
Hey. Natafuta.
Sorry, chapter 5.
25.
Waefeso 5 kuanzia mstari wake wa 22. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Amen. Bwana asifiwe. Si kila mtu anaelewa Kiswahili? Juzi nilisikia mmoja akaambia mwingine kwa plot, kama unajua kusengenya, unisengenye kwa Kizungu ama kwa Kifaransa. Usinisengenye kwa lugha yako wala kwa Kiswahili. Kama wewe unajua kusengenya. Lakini sasa sisi tunaelewa Kiswahili na ni kitabu ya Mungu ambayo inaongea kwa Kiswahili.
Naweza kutia moyo ya kwamba mimi na wewe tutiane moyo kama wamama ambao wameoleka ama kwa wale ambao hawajaoleka. Unapokuwa na mume wako kwa nyumba, jinsi ninavyoelewa kitabu cha Mungu kinasema tuwatii waume zetu. Tunapowatii inamaanisha kwamba tunamtii Yesu Kristo ambaye alitufilia msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Na tunapowatii tunatii Mungu wetu ambaye tunamuomba kila wakati. Ndiposa nasema ya kwamba unapomuomba Mungu, Mungu anasikia na anashuka kwa mume wako. Hata unaponyenyekea kwa mume wako mwambie, baba fulani, nilikuwa naonelea hivi na hivi. Baba fulani atakusikia ama baba Harriet atakusikia kwa sababu umemuomba kwanza Mungu ambaye ni baba yako aliyekuumba na akakupatia ule mume ambao utaweza kumtii jinsi ulivyomtii. Amen.
Amen.
Unapata wengine kuambia tu mume wako jambo fulani inakuwa kazi ngumu kwake, na unaishi na yeye na unasema ya kwamba unampenda mume wako. Unampendaje mume wako kama wewe ni mtu ambaye ni wa kuficha ficha vitu, ambaye si jambo mzuri? Kama unapenda mume wako na mume anakupenda, liwe lisiwe, itabidi umwambie mazuri ama mabaya, kwa sababu ni yeye ambaye mnaishi na yeye. Amen.
Amen.
Kwa sababu kama sio yeye haungeitwa bibi ya fulani. Kwa sababu kama sio yeye, yeye pia hangeitwa bwana wa fulani. Amen.
Amen.
Kwa sababu unapata ya kwamba unapokuwa kwa ndoa inakuwa jambo ambalo ni mzuri ukiwa kwa nyumba yako. Mara mingi kama huko Western tunasikianga ya kwamba ameoleka, ako na mzee. Hivyo ndio wanasikia vizuri. Haijalishi mnasozana ama msozani, bora umeoleka. Na unapata hata ule mama anakuuliza akasema, msichana wangu, ndoa ni safari, shikilia mume wako. Mpaka unajiuliza nitamshikilia aje kama mume mwenyewe labda ni kichwa ngumu, mume mwenyewe ni mtu wa kelele, mume mwenyewe labda ni mkunywaji pombe. Lakini neno linatuambia kwamba unapomuomba Mungu akiwa ni baba yako, hatasikia na atashuka kwa huyo mume na atakuwa rafiki wako wa karibu kwa sababu unaishi na yeye. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatutia moyo, nasema ya kwamba tunapomtii hata baba yetu wa mbinguni anafanya nini? Anasikia. Anasikia maombi yetu. Anajibu maombi yetu kwa sababu tumetii waume zetu. Unapata hata mama mmoja anaishi na mume ambaye ni mlevi sana nyumbani, lakini kwa sababu anampenda na mtii, kwa kupitia kwa maombi ambayo anatii Yesu Kristo, Mungu huwa anabadilisha. Unapata amebadilisha huyo mzee, kama ni pombe inaanza kurudi chini, kama ni pombe inaisha, kama ni pombe inaenda kabisa, ama masigara, ama alikuwa mtu mbaya, anashuka chini kwa sababu ulimtii Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na jambo lingine linanitia kwamba waume zetu, unapata wewe unapenda tu mke wako kwa sababu ameangukia loto. Na kama hajaangukia loto utampenda kweli? Sasa hiyo ndio nasikia huyu ni mke wangu, nisipate mtu anichezee mke wangu kwa sababu wewe na pesa. Unaona? Hako na pesa ama anafanyako kazi kazuri. Na kama anafanya kazi mzuri, utampenda kwa sababu anafanya kazi mzuri ama utampenda jinsi alivyo? Ni swali. Amen.
Amen.
Mwinjilisti, utapenda bibi yako jinsi alivyo ama kwa sababu ako na pesa? Jinsi alivyo.
Yes.
Haijalishi ako na sura ama mwili, bora ni tabia. Amen.
Amen.
So nakumbuka wimbo tukiwa huko nyumbani, natumia mfano kwa sababu ni nyimbo zilikuwa za zamani na zilikuwa zinafundisha. Amen. Unasema msichana wa sura nzuri, ni nini kinakufanya usiole?
Amen.
Sasa nilikuwa najiuliza mimi sura sina mzuri, lakini niko na mzee. Ni nini ilifanyika nikapata huyo mume? Na alinionaje? Kama ni mwili sina, kama ni maumbi, ya unaelewa? Unaanza kujiuliza hao. Lakini napata huyu msichana ni msichana mrembo, kama ni weupe, unajua watu wanapenda weupe mpaka wanajibleach. Kama ni ubulafu alinako. Kama ni mwili ako nayo. Kama ni ndumbu ako nayo. Amen. Mwana indumbu, Mwana nyanya, lakini unapata anabaki hapo hapo. Shida ni nini? Kumbe ni tabia. Na tabia nayo ndio inafanya wengi tusipate ndoa ama tusipate nyumba. Amen. Hata nyinyi waume mkuwe na tabia mzuri, ndio hata hao wake waweze kufanya nini? Kuwapenda. Neno linasema ya kwamba enyi wapendeni wake zenu. Kwa nini anasema muwapende? Kwa sababu ni kiumbe kidhaifu ambacho unaishi nayo. Amen. Hebu kosako tu kuoa, utashangaa, shine shibi, nini naendelea? Hujapatako msichana watu huko Nairobi, unaona? Kumbe wewe ndio uko na kasoro, tabia ndio imeoza. Amen. Na kama imeoza, si ubadilike. Nyenyekea kwa huyu Yesu Kristo. Atafanya nini? Atakupatia mtu mzuri ambao utaishi naye, maana alisema mke na mume Mungu atawapatanisha wakae kitu kimoja. Amen. Na wanapokaa kitu kimoja watakuwa mwili mmoja. Amen. Ni wangapi wamepelekako tu Ezekiel? Ezekiel, unaniona? Mwana wina mirorie. Hey, wenye wanapenda tu wake zao jinsi alivyo, hata unamwambia tu acha watoto wabaki hapa, hebu tuendeko tu hapa town tukuleko tu ka chips ka 150. Kuongezea kukua quarter, hiyo ni 120, umespend almost 300. Baba Glenn wakhala horio. Furahisha mama, furahisha mama, si ndio? Huyo ndio mnaishi na yeye, kwa sababu hata hao watoto wataondoka na utabaki tu na huyo mama. Lazima mfurahishe mama ajisikie ya kwamba niko na mume. Amen. Ikifika Disemba, wacha kusema ati Christmas Januari. Mama James niliwaambia. Mtu asiniambie mambo ya January school fees, mimi ninasikia tu niko kwa Christmas. School fees ikifika itakuwa imefika. Amen. Na najua watoto wataenda shule kwa sababu imefika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Christmas ikifika, furahia na jamii yako, furahia na watoto, furahia na mke wako, furahia na mume wako. Amen. Mwambie hata kama tujaienda Mombasa, raundi tunataka tuende. Wacha tukule hii school fees. Twende tusikie tu maisha yenye watu wanasikia. Unapata ya kwamba umefanya kazi all the way from January mpaka December. Yaani kupigia tu mwili pole ni shida. Umeshaiona watu kama hao? Kupigia mwili pole ni nini? Ni shida. Yaani uko tu school fees. Na school fees haitaisha. Haitaisha mpaka university. Dakika mwisho ukimaliza tena unarudi kwa wajukuu. Mwana au mwana anje. Nisome. Sasa unarudi mtoto wa mama ndani, mtoto wa Tony, mtoto wa Marion. Hawajakuwa na tena bado unasome. Sasa ni kwa nini usijipatieko karaka kuambia mwili pole? Mwambie Mungu licha ya kwamba nimeng'ang'ana na najua wewe ndio unanisaidia. Wacha nimpigie mwili pole. Amen. Kwa sababu utaendelea kusomesha, usomeshe na school fees hakuna siku itakuja kukatika. Wewe kula school fees, enda uko beach, usikie vizuri. Hata mimi mwenye nasema hivi sijaenda, najaribu asikie. Amen. Anipeleke. Tukule school fees, unipeleke. Ninajua hata ninapoongea hivyo hata mtu anasema Mama Harriet anasema nini ukweli? Watu wanajinyima tu, hata wewe mwenyewe tu kwa nyumba kupikia tu watoto tu kanyama hata ka 200. Siku hizi kuna ile kiwango na pesa yako ya 200 tu. Karangire bana nyama wema khachumbi kha oremo kha wanaita aje? Roiko tawe. Bifu masala, khasupu khajenjekho. Ukiuliza tu mtoto, leo umelikula nini? Uliza jeje, ugali na nini? Na labda nishipate shila na kasukuma. So mtoto amesema amekula nyama. Mwenye amekula nyama mingi na ndogo si bado ni nyama. Lakini unapata kama sisi wazazi ni shida, tunaangalia mbele. Hata najua mbele tutafika, lakini mimi na wewe nakutia moyo. Jaribu kufanya kitu ambaye hata watoto watafurahia. Waume zetu, jaribu kitu ambaye hata bibi atafurahia. Haswa bibi ambaye unaishi na yeye ni mtu ambaye ako karibu na wewe, anajua siri zako zote na yeye anajua siri zako zote. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kumpenda na kumheshimu, kwa sababu bila yeye ungeitwa Mume wa fulani ama mke wa fulani. Amen. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Mungu alijua, anajua kuna wakati hata utachukia tu bibi kwa nyumba na unaishi na yeye. Sasa unashangaa unamchukiaje na unaishi na yeye. Na utapata bibi mpumbavu atasema bo, kwetu sikufukuzwa. Na hukufukuzwa utarudi huko. Utakaa kama sasa utakaa mtu mbaya huko nyumbani, hata mashemeji sasa nao wako hapo watasema huyu shemeji alirudi nini? Amen. Sasa ni vizuri kukaa pamoja na mume wako ukipendana, na Mungu anapoingilia kati atafanya nini? Atasimamisha hiyo ndoa. Amen. Kama Kristo naye alivyotupenda. Unaona jinsi venye Kristo anatupenda. Sasa ametupatia pumzi, ametupatia amani. Mimi kwanza sasa hata nasikia tu kuna kaamani kingine kama kuja ambaye sikuwa natarajia. Na si kawaida. Na ukiniuliza ni nini hiyo, na hata sitakwambia kwa sababu hata sijui. Yaani nasikia tu niko tu na furaha. Mama Eliza, niko tu na furaha. Hata mama hata tokayanzire, sitakwambia. Yaani niko tu sawa. Amen. Si ati nimekula mkate ya Blue Band ama nimekula nini ama nimeangukia loto. Niko tu sawa kwa sababu hakuna mahali ninaumwa. Niko tu fresh. Amen. Tunapojiwekea visababu ndio unapata tu wewe unazeeka tu na uko na miaka kidogo kwa sababu hutaki kujipatia raha. Amen. Wamama, wacha tujipatieni raha. Licha ya kwamba ndoa ni safari na hiyo safari ni sisi tutawin. Unapata mama anafanya biashara zake jinsi kitabu ya Mungu inasema ya Mithali. Mama anafanya biashara, anapata mapato yake, ananunua shamba, analea jamii yake, anaangalia familia yake. Huyo ni nani? Ni mama. Amen. Unajiuliza na mzee ako wapi? Mzee ako tu hapo kukusifu. Kukusifu. Na wacha mtu acheze na wewe. Utaona wenye mzee atatoka na panga. Nani anacheza na mke wangu? Nani anacheza na bibi ya watoto wangu? Mama ya watoto wangu? Nani huyo? Atakuwa mkali kwa sababu anaona hiyo jamii mama amesimama kidete akiwa na Yesu Kristo, kwa sababu kama sio yeye huyo mzee hangeitwa mume wa fulani, mume wa fulani. Hata wale watu wa mtaa wanajua tu huyo ni mume wa Mama Harriet. Oh, huyo mama anakuanga na biashara kubwa kubwa kwa ile junction. Hey, huyo mzee amepata mke mzuri. Hebu just imagine kama wewe mzee utasikiaje? Si utasikia vizuri? Kwa hivyo najaribu kusema ya kwamba kama sisi wa mama, mimi na wewe najipigia debe. Mume wangu Baba Kileni, pendeni wake zenu. Naona tu wenye unacheka tu hivyo, kula school fees. Enda Mombasa. Kaambie Glenn, ngoja kidogo, na hata pia ukikuja utaenda shuleni utaongelesha principal na atasikia. Angoja kidogo na atakupatia muda. Si umetafuta school fees na si umetoka kupigia mwili pole. Sasa ni nini mbaya? Ushinde tu hapo ukilia ukilia. Kama umepata tu kadogo, jipe raha. Na kama hutaenda ku Mombasa, sikia yako tu, hata waambie tu mama, leo hakuna mgeni anakuja. Enda Kawangware, nunua yako tu kuku ya 1500. Iwere mshifuria. Mkule mara ngapi? Na mko watu watatu kwa nyumba. Si maisha inakuwa mzuri. Lakini sasa unangoja mgeni akuje, mgeni njoo mwenyeji apone. Hosi nzingo mpaka lini? Si mzuri, mimi singojangi. Na ukipata nikingoja, nitachinja ngapi? Mshifuria. Ndio angalau wakule tena ibaki. Ndio nisikie hata mimi uzuri wa ule mgeni amepata. Amen. Na ni vizuri kujitia moyo. Wasichana ambao wako mahali hapa mjapata ndoa, mwende mkijua ya kwamba ndoa ni mzuri ambayo inafanya nini? Ndoa ni mzuri ukijielewa ni wapi nimeenda. Usiangukie tu mtu useme hapo ndio nimefika. Hapana. Enda polepole ukiomba Mungu akupatie kilicho chema. Amen. Hakuwe nayo asikuwe nayo, kitu kikubwa muishi na amani. Na kuanzia mahali pale Mungu anafungua njia, anakupatia nguvu ya kutafuta kazi ama ya biashara ama ya kunawiri. Mnapata tu ndoa ni smart. Amen. Unapata hata kama ni mke wako anafurahi, mume wako anafurahia kuja kwa nyumba mapema, ama wewe unafurahia kuja nyumbani mapema, kwa sababu uende tu uone Mke wangu ako aje? Watoto wangu wako aje? Kwa sababu mko na amani. Amen. Na mnapoendelea kumuomba huyu Yesu, analeta ile amani. Na neno linasema ya kwamba mama mpumbavu yeye hubomoa nyumba yake na mikono yake miwili. Amen. Hubomoaje? Kwa sababu amepatako tu. We, huyo mama hatawezi kula ugali amke kwa tumbo. Hata watoto watajua tu leo mama ndiye amefanya nini? Amenunua. Ambaye si jambo mzuri. Na wewe unasema ya kwamba unamjua Yesu Kristo. Amen. Unamjuaje? Na nimesema ya kwamba mama mwenye hekima yeye hujenga nyumba yake na mikono yake miwili. Na anasema mama mwenye mpumbavu hubomoa. Sasa wewe jiulize, mimi na wewe, wewe ni mpumbavu ama wewe ni mwenye hekima? Amen. Licha ya kwamba lazima tukuwe na challenges katika mke na mume, lakini zaidi ya yote tunapata solution ya kupita hilo jambo. Amen. Labda tu kama ni bahati tu mbaya tu yako, wanasema umeangukia wrong number, hiyo tunaweza elewa. Lakini kama ni kitu inaweza badilika, shikilia na ujenge na mikono yako yote miwili. Amen. Natumai sisi wote tunasikia. Mama Glenn, naona tu kwa laza inafikia. Ndio hiyo wamesema leo utapelekwa outing, tutakula school fees, lakini Mungu ni mwaminifu, tutaenda kando na school fees. Na neno pia linaendelea kusema ya kwamba sorry. Inasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zenu. Naona jinsi venye tunamuogopa Mungu, hivyo ndio inafaa tuwatii. Na tunapomuogopa Mungu, Mungu yeye huingilia katikati yetu kwa sababu tumemtii katika yeye Kristo. Amen. Na ni Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapoendelea kumtii, kusema tu kweli, Mungu huyu ni wa ajabu, na Mungu huyu ni mwenye uwezo, na Mungu huyu, yani Mungu ni Mungu tu. Amen. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anafanya mambo yake yenyewe ati wewe huwezi jieleza. Mpaka unasema tu, nini imefanyika? Wewe utasema tu ni Mungu. Ni Mungu tu, kwa sababu hujui ni nini ilifanyika. Kwa sababu wewe unaendelea kumtii. Unapomtii Yesu Kristo, naye atafanya mambo yaliyo mazuri katika maishani mwako, katika njia zako. Amen. Kwa sababu anasema umemtii kupitia kwa kanisa lake. Amen. Kwa hivyo mimi na wewe sitaenda kwa mambo mingi. Tuendelee kumtii Yesu Kristo, tuendelee kuwapenda waume zetu, nanyi waume pia tuwape, haswa waume wa kanisa hili, tuwapende wake zetu. Na wale pia vijana mayouth, pita pia unapopata msichana wenyewe, wacha kumnyanyasa, mpende. Amen. Unaenda kazi, ajaenda kwenda kazi, mpatie yako pesa. Amen. Usiseme ya kwamba ile pesa nilikuachia ulifanyia nini, tawe. Amen. Mpatie, mpatie. Na unapoendelea kumpatia, kusema ukweli, hata kama ni siri alikuwa ameweka mali, atakuambia. Kwa sababu hujamfuatilia tu kwa hiyo 50 bob umemwachia. Na chakula kangumu, chakula sukuma, chakula sijui nini. Wewe wa mahali penye umeenda ni kazini, unajua uliacha 50 bob. Na hiyo 50 bob unataka tena kuja kupikia ndani ugali. Inawezekana kweli? Si wewe umempenda na unajua hiyo 50 bob ndio uko nayo. Wacha kule, hata akikula na majirani amewapikia. Hiyo usifuatilie. Mwambie tu mama watoto uko salama? Hii nyumba mko aje? Kwa sababu unanipenda mimi nitakufungulia. Baba nani? Hapa hiyo 15 ulituachia tulimaliza, hatujakuwa na kitu. Si wewe umetembea vizuri, unampatia tu. Mama anapika ugali bila stress. Lakini ukipatia msichana wa wenyewe pesa unafuatilia mpaka kwa utulu, atakutoroka na hata kuambia kitu. Amen. Tomo unasikia? Wacha kufuatilianga tu kale kamio, unataka utararara. Usifuatilie. Amen. The more unafuatilia, huyu mama atakuwa mjanja hata kuambia chochote. The more unafuatilia, huyu mama atakuwa mkora. Sasa atakuwa mkora ya kwamba ataanza kutembea nje. Kitu ya kwanza utaona kiatu imebadilishwa. Utajiuliza uendangi kazi, viatu umenunua wapi? Si unaona?
Atakwambia nini? Kwanza ataanza kusema sister yangu amenitumia pesa nimenunua. Na sister yake akimnunulia pesa viatu, ameanza aje? Amesema wewe ni mgumu sana. Amen. Umpatiangi pesa. Unaona ni jambo mbaya. Alafu wewe ndio utakuja kusema pasa ndoa ni ngumu, ama utaanza kubadilisha skati. Otema huyu unajaribu, huyu unajaribu, huyu unajaribu, huyu unaona? Taka mwisho mweka zinaenda, taka mwisho ule mkasi. Unaona? Inakuwa hivyo, ambaye si jambo mzuri Peter. Na si ati nasomewe, naona unaniangalia sana. Ni ukweli, sinasema ukweli. Unajua usiposema ukweli mbele ya Mungu, hakuna haja niongelelee kando. Na mimi niko kwa madhabahu ya Mungu na ni neno la Mungu linasema. Na kama nyinyi vijana youth, msipoambiwa ukweli ambao uko, hamtajua. Penda bibi yako, akuwe nayo asikuwe nayo, mpende. Na wewe bibi, penda mume wako, akuwe nayo asikuwe nayo, mlale chini, mlale ujuu tapoteka, mpende. Na kumtii. Mume mpende, mke mtii. Amen. Na hapo mahali unapomtii inamaanisha umemtii Yesu Kristo, na atapitia nini katika hiyo ndoa, na ndoa itasimama. Pata mtu atakuuliza, Peter, mnaishi aje? Kama mimi nitakuuliza mkule, mami nyamrere no mkhana huyu, mama Harriet, huyu msichana wenyewe hana shida, mimi niko tu sawa. Kwa sababu ulimtii kwanza Yesu Kristo na mkatiana kwa nyumba, mnatiana mioyo, mnasema fulani Mungu yuko atakuja. Wacha tuanzie hapa chini na Mungu anatuweka kiwango, kiwango, kiwango. Na ukiona yule ameanzia pale juu, tarajia ataanguka tu kutu. Mpaka utajiuliza kwani pesa alipata wapi, imefanyika nini? Amen. Lakini wewe ambao ulimtii Yesu Kristo na ukaanzia chini, maisha mzuri na kuanzia chini. Amen. Unless ukianzia juu, labda babako alikuwa na mali na kaugau yako kidogo kidogo. Lakini ule kijana ambao unamtii Yesu Kristo na unajua Yesu ndiye anapeana, Mungu ndio mwenye uwezo, Mungu ndio mwenye mpatanishi, ataanzia hapo moja kwa moja kwa moja kwa moja. Saa hiyo hata hutakuwa Peter mwenye tunaona. Amen. Peter amepanuka, Peter amefanya mambo yake mazuri. Amen. Na unapata hilo jambo, hata wewe utatia kijana mwenzako moyo ukimwambia ndoa inakuwa hivi na hii hivi. Amen. Msione na wachelewesha, niko tu on time. Niko hapa na saa. Hii saa yetu imesimama. Nafikiri Peter wewe mmoja tu tuangalie kama kuna betri uweke please, itakuwa mzuri. Amen. Wewe hata unacheka naitwa wewe nani Dan. Toma yeye alishasema hapa yeye ni baba. Kwa hivyo yeye ni baba, anaweza kupatia kwa mawazo kidogo, lakini achana na ya Toma, sikia yangu. Sikia yangu. Ni vizuri mkiwa vijana wa kanisa, msiogope ndoa. Ndoa ni mzuri, ndoa ni tamu. Ndoa inategemea umeibeba namna gani. Ndoa inategemea wewe mwenyewe unataka aje. Amen. Ukipata venye pasa anasema, ukipata msichana wenyewe mama, ukipata kijana mwenyewe, fahamisha, hata kama sio pastor, ambiako tu mmoja, nifanye nini, niombee. Wacha kuangukianga tu huku huku, unaenda huku, unaangukia skirt, unaangukia jeans, si mzuri. Taka mwisho na miaka inaenda, unaona tuko February. Wacha tufike juu nikwambie Peter unasemaje? Utaniambia Mama Harriet sasa niko kwa ujenzi. Sitakuwa furaha. Unapojenga utapata, nikipata msichana wenyewe niko na kanyumba nyumbani, niko na kakitu. Amen. Na hiyo ni jambo mzuri ambayo utasema nilifundishwa namna hii. Unajua usipoambia mtu kweli ambao huko, tutaimba tu hapa Bwana asifiwe, haleluya, niwaambie mtu the way forward, hapo itakuwa makosa. Sasa ni vizuri mnapoingia katika ndoa, vile neno la Mungu linasema ya kwamba enyi wake watini waume zenu, hamtajua, na enyi waume wapendeni wake zenu, hamtajua. Amen. Kwa sababu wakati ulitaka huyo mke ulifanya nini? Wacha nikuulize swali moja. Niko kwa Peter na Dan. Wewe unampenda ama unamtaka ama unampenda? Amen. Hiyo ni swali nimekuuliza. Amen. Na wewe? Unampenda. Amen. Wapigieni makofi. Kwa sababu ule mtu amekupenda Amekupenda kwa kila na ule mtu anakutaka kwa hasa wasichana, hajui kijana ananitaka, anataka kutumia na kutupe kama pampas imeshajaa. Amen. Anakutupa. Lakini ule mtu amekupenda, amekupenda na moyo wake wote na mali yake yo. Na ule kusema anakutaka, anakutaka tu akutumie kwa sababu uko desperate, hauna mwelekeo, hauna msimamo, anakutumia kwa sababu amekutaka na anafanya nini? Anaenda. Kwa hivyo msimame kwa lengo la kusema ya kwamba ninampenda huyu msichana. Licha ya kwamba sijakuwa tayari kumtaka, ninampenda. Unapompenda hata yeye atasema enyewe fulani ananipenda. Sio tinamtaka, ninampenda. Hizi vitu ziko mara mbili. Ninampenda kwa sababu jinsi alivyo. Na naomba Mungu aliye juu mbinguni anisaidie nifanye nini? Tukae pamoja. Amen. Na ukisema namtaka, wewe unataka tu kumtumia kidogo, uko na Mjaluo, Mluya, Mkamba, sasa wewe ni badilisha, badilisha. Dakika mwisho kanisani umeenda. Ni nini? Hata alikuwa na kijana fulani, alikuwa na msichana fulani. Sasa unapata wewe mwenyewe umejichanganya, hata ukiulizwa unashindwa cha kujieleza. Amen. Kwa hivyo mimi sitawachosha kwa mengi. Ni neno tu la Mungu linasema, mimi nafurahianga tu sana. Maana Mungu alijua anapoweka ndoa pamoja lazima mmoja afanye nini? Tumtii na mwingine atupende. Kwa sababu angeweka pamoja hizo maneno, hatungekuwa bibi na bwana kwa nyumba. Amen. Simesikia? Any question sasa? Swali? Nani anasema anaenda kula school fees? Karibu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Namba 1, wewe umetuambia unaacha watoto, unapeleka mama kula chips na kuku. Na watoto ni wengi nyinyi wote. Kwa nini tusiende na watoto? Namba 2, utakuwa na utalipia mtoto school fees ama nitakupeleka kule chips. Sababu hata watoto usiposoma pia wewe utadharauliwa. Hiyo ni number 1, number 2. Number 3, umetueleza ya kwamba unafaa ukiwa umeoa bibi usikae tu kula chips na kuku. Sababu ukienda nyumbani siku mimi nazalala wakati wote wewe ndio unabaki kutusiwa. Unaambia ulikuwa unakula Blue Band, unasema kuku tatu, mikate ya Blue Band. Mwenye kutusiwa anakuwa mama, si mwanaume. Mama mwanaume akitusiwa. Mama ndiye anabaki na aibu yote. Kwa hivyo ambia hiyo watu ni vizuri ukule tano uweke tano. Namba 1 ukuwe na nyumba. Namba 2, ukienda nyumbani ni vizuri kutembea na bibi yako, lakini usiwache watoto. Ukiwaambia uwache watoto inamaanisha upendi watoto.
Amen.
Ni wako.
Amen. Hiyo ni mzuri. Amen. Simuona sasa hiyo somo ni mzuri. Imekuwa na challenges ambayo mzee wetu ananiuliza swali. Nimesema ya kwamba upande wa kusema kula school fees, school fees hakuna siku itaisha. Amen. Yaani nimekupatia mfano. Kama hauna pesa ya kupeleka bibi yako outing ama ya kumfanyia kitu, yani ishara ya kumuonyesha kwamba ninakupenda mke wangu. Amen. Sasa nikakupatia mfano ya kwamba kama ni school fees ulikuwa umeweka, wewe tumia, bado school fees unaona? Na kama uko na hekima ingine, hautatumia hiyo school fees, utatumia jambo lingine ya kwenda kufurahisha mke wako. Mke wako unapomfurahisha, kusema ukweli mzee wetu John, na kuambia hata hiyo nyumba ni gospel peke yake. Mpaka unashindwa leo sijaacha kitu kumeendaje. Yaani mama ako na furaha, anashukuru Mungu kumpa mume ambaye anampenda. Ndio maana umesikia nimeuliza vijana, unampenda ama unamtaka? Amen. Sasa yeye anafurahia kwa sababu unampenda. Licha ya kwamba uko na watoto, hiyo ni sekta ingine, unaenda naye mahali, msemezane, mwambie tu mke wangu, jinsi nilikupata, hata kama tuko na watoto, tuko na wewe wawili, mimi ninakupenda. Na niko na ishara ya kuonyesha kwamba ninakupenda. Amen. Kama ni kununua hiyo chips, kama ni nguo, haswa most kama saa hii unanunua simu nzuri. Unaona kama mama ako na katolulu, wewe umehustle, unataka kufurahisha mke wako ako na touch screen, aone TikTok, aone WhatsApp, aende Twitter, aende YouTube. Unanunulia mama simu, na hiyo simu inamaanisha kwamba hutampatia tu hivyo mbele ya watoto. Mwite tu mahali, hata kama hapa ka junction, maisana anaitanga kwa mzee, yani KFC hapa. Mwende mkule hiyo KFC na mwambie mama fulani, hii naona nikupongeze, mimi nakupenda, na si ati na Kupitia kwa hii simu nimeona tu nikupende na nimekununulia hii simu. Amen. Sasa ndio maana nimekuambia mfano, kama hauna pesa na umeweka school fees, school fees utalipa tu bado. Amen. Lakini sasa hutakula school fees kwa sababu unataka kufurahisha mke wako, mfurahishe kwa njia ingine, na hata kama utatumia hiyo school fees bado utalipa tu school fees. Hakuna siku school fees itaisha. Amen. Jambo lingine, nani amesikia? Ameuliza nini?
Watoto unapenda tu mambo
Hiyo sekta ilikuwa bibi na bwana kuingilia watoto. Si watoto unawapenda. Hata unapoenda kula hiyo chips utawaletea yako kidogo kidogo. Na watoto pia utawaonyesha upendo ambao umeonyesha mke wako. Ninapenda ni mama ya watoto wangu, si ndio? Ninapenda mama ya watoto wangu na ninapenda watoto wangu. Watoto wangu utawaletea yako hiyo mguu ya kuku na chips, kusema ukweli. Ndio maana nimesema ya kwamba unaponunua watoto nyama 200, uulize Joy, umekula nini mama, amepika nini? Ugali na nyama na sukuma. Na labda ni kipande mo. Watoto si wamefurahia. Hiyo sasa ni challenges za maisha za ndoa. Mtoto hatajua ni nini unapitia kati na mke wako na wewe mwenyewe. Watoto watajua. Wanajua tu mami na dadi wanapendana na hata sisi wanatupenda. Amen. Swali lingine,
Weka kula tano, weka tano.
kula tano weka tano, hiyo ni hekima ya mama. Ndio maana wamesema ya kwamba mithali, mama mwerevu yeye hujenga nyumba yake na mikono miwili. Mama ambaye anafanya biashara, anafanya mapato makubwa, anajenga muji wake. Hata na mzee licha ya kwamba amekaa hapo, mtu hatachezea huyo mke. Nokhola khutsa ngwe, utakula makofi na mangu, kwa sababu anajua faida ya huyo mama anafanya katika hiyo jamii, ama anafanya nini kwa nyumba yako, ama amani ambayo analeta katika moyo wako. Amen.
Amen.
Swali lingine nimeiona hapo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa hiyo mafunzo. Mimi nilikuwa na swali kwa upande wa kutii. For example, wewe mke umeoleka kwa mwanaume ambaye haelewi Biblia. Na Biblia inasema mke amemtii mwanamume, si ni kweli? Na wewe mume mumpende, si ni kweli? Sasa wewe mke unataka kutoa fungu la kumi kanisani, na huyo mume haelewi Biblia, anakuambia hakuna kutoa fungu la kumi. Unataka kutoa mavuno, anakuambia hakuna kupeleka mahindi kanisani. Sasa swali langu ni, wewe mke, kwa sababu unajua Biblia, mume wako amekukataza, ukipeleka ni makosa ama hapana? Haya, na lingine ni wewe ukipeleka ni makosa ama hapana? Haya, na ukiacha kwa sababu tena pia unaelewa Biblia, ukiwacha kupeleka ni makosa ama hapana?
Amen. Simesikia? Walio na masikio wamefanya nini? Wamesikia. Wacha nimjibu kwa hekima ambayo naelewa, alafu pia viongozi mtanisaidia. Si ndio mwinjilisti? Walaenga sata. Amen. Amen. Nimetime. Sasa ni vizuri kupeana. Unapo venye umesema huyo mke na mume labda kuna tofauti hapa, asipeleke ama asipeleke. Hapo ni roho ambazo ziko mbili, ambazo mmoja inaelewa Mungu na ingine haijamuelewa, si ndio? Na fungu la 10 inasema ya kwamba ni kama ua ambalo linafanya nini? Linatuzingira ama linatuepusha na mabaya yote. Sasa kama mimi mke ninaelewa neno la Mungu, hata hakuna haja yani mimi hakuna haja nikwambie napeleka fungu la 10, nitapeleka nikiombea hiyo bahasha, nikiambia Mungu na kutolea hii fungu la 10 kupitia kwa mume wangu aweze kukujua. Na anapoendelea kuomba kwa hiyo fungu la 10, utapata tu hata huyo mume ambaye hakuwa anamjua Mungu ama ajui maana ya fungu la 10. Mungu naye ni nani? Yeye husikia. Ataanza kuchipuka kwa huyo mume kidogo kidogo, hata atasema tu, mama fulani, ile fungu la 10 ulikuwa unasema bado unapeleka. Na mimi kwangu hekima nitasema, sasa wewe ulinikataza, lakini kama umekubali tutapeleka. Sasa unajua hapo ni roho mbili inaongea. Kwa sababu sitaki ukorofishano kwa nyumba. Labda nitasema nimepeleka, na wewe utasikia vibaya, nimepeleka upate nyumba inagongana. Ndio maana kitabu Mungu aliandika akisema mke ambaye ako na hekima hujenga nyumba yake. Sasa mimi ambaye niko na hekima Nataka kujenga nyumba yangu kupitia hiyo fungu la kumi. Ni maombi kupitia kwa hiyo fungu la kumi, na Mungu aliye juu anasema nini? Anasikia maombi ya wenye haki na atakubadilisha. Amen. Jambo lingine umesemaje?
Kupeleka sasa kuti.
Ndio nimesema hapo ni roho mbili hazijaendana pamoja. Amen.
Sasa ndio nataka nijue kwa hapo umesema umepeleka Kisii, yeye hajajua ukiomba. Sasa hiyo ni makosa ama uko sawa? Ndio nataka
Mimi niko sawa kwa sababu nataka ubadilike. Amen. Si mimi bado ninakutii. Lazima kupitia kwa hiyo fungu la kumi. Na sitaki kuacha. Na nilikubali kuoleka kwako. Kupitia kwa hiyo fungu la kumi ndio itanisimamishia ndoa yangu. Amen. Ndio neno linasema ya kwamba jinsi tunapomtii Yesu Kristo, hivyo ndio tutatii waume zetu. Na tunapomtii Yesu Kristo, atafanya mambo yake yaliyo mazuri ama yaliyo ya hekima ama yaliyo sirini. Atakubadilisha tu pole pole. Unajua ukibadilika hata ujuangi. Mpaka mtaeleza, kwani ulifanyia nini bwana? Utasema ni Mungu tu. Amekubadilisha pole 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 pole. Kwa sababu ninaenda kwa magoti na nikimtolea Mungu fungu la kumi kwa hiyo bahasha nikilia kwa sababu yako, na Mungu atakubadilisha. Kwa sababu roho yako na yake haijaendana pamoja. Na kwa sababu ninakupenda na ninakutii, nitakupitia kwa hiyo fungu la kumi itafanya jambo. Nani ako na swali lingine muongeze?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri ni somo ambalo ni nzuri, somo la mume na mke ama jamii kwa ujumla. So kitu naweza jaribu kusema ni kwamba wakati tunasema, nimesikia mwalimu akisema kukula school fees, mimi kitu najua ni kwamba hakuna pesa imeandikwa school fees. Pesa ni pesa, si ndio? Hata kama ni pesa ya kwenda kununua shamba ama gari, hata ukitaka kukosa kununua gari ununue kitu fulani, itakuwa ni pesa ya kusaidia, si ndio? So kitu najaribu kufikiria hapa ni kwamba venye mwalimu ametufundisha,